Mwanamichezo, ni wakati wako kutufuatilia HOTBIZ TV. Mimi ni Shabani Bushiri, niko na SEF Simba. Bwana SEF Simba, habari yako kaka?
Bana, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Umetulia?
Yani mi katika watu ambao wanakuwa mtulivu kwenye maeneo ya changamoto, mi ni namba moja.
Bwana, niliona clip yako moja hapa, nikasema labda lazima nikutafute ndugu yangu tuzungumze hii clip hii hapa. Inaonekana mlikuwa kwenye mkutano wana Simba wote, mashabiki wa Simba wakubwa, ma influencer tunahitaji.
Ndio.
Moja ya kauli yako ambayo ulizungumza ni kwamba umenunua mbuzi. Kwanza watu wanatakiwa wajue wewe ni mtu wa Tanga.
Mimi natoka mkoa mtukufu. Yaani nikisema mkoa mtukufu ni kwamba ardhi ile uliozaliwa wewe kwanza inapaswa kuwa tukufu, lakini ukiacha hivyo ndio mkoa ambao una vyuo vingi vya Kiislamu, Tamta, Shamsi Maarifa, Zaharau, Shamsia na vyuo vingine, na tumetengeneza vitabu ambavyo vipo hadi Misri vinasomwa.
Na uelewa huo. Tuna kasi mafuta pale.
Yani hapa Pongwe unazungumza msomi mzito, yani sio huyo tu. Tanga imetoa vizazi vikubwa vya kiilmu. Kwa hiyo nikisema nimetoka Tanga nilikuwa na indicate nawaonyesha watu kuwa mimi natoka mkoa ambao hauna masiara.
Kila kitu kipo.
Yaani unachotaka, mkoa wetu umejaliwa wanawake wazuri, umejaliwa neema, unazaa na ilmu na vitu vingine tumejaliwa.
Sasa swali langu lipo hivi. Umesema kwamba una mbuzi mweupe.
Rangi sijataja isipokuwa kama mweupe wewe utanisaidia. Nimenunua mbuzi kwanza. Hapa sikufafanua vizuri hapa, ngoja nitumie muda kufafanua kwako. Nimenunua mbuzi ambaye ana aibu. Yaani aibu katika lugha ni ile, kuna mbuzi wanakatwa masikio kama alama. Kuna mbuzi sijui anaondolewa hivi, kuna mbuzi anachorwa. Kwanza sheria, mbuzi wa kafara hatakiwi kuwa vile. Na Mungu ameruhusu kafara. Umenielewa eh? Hakuruhusu ushirikina. Kafara kuchinja kwa maana yake na kumshtakia. Alafu nikasema mbuzi mwenyewe hajafikia baleghe, yani mbuzi hajapanda.
Mdogo bado.
Ndio mbuzi ambaye nitakwenda kuchinja na nitasoma dua kama ambayo amesoma Riko ya mguu mmoja. Na kama sivyo nitamlipa mwenye kusoma, siwezi kumtaja. Na bahati jana nimepata comment fulani wakati nafanya kipindi kimoja na television fulani pia.
Ndio.
Kuna mtu ameniambia bwana nialike, mimi ninao uwezo wa kufanya hivyo. Sasa nimempigia simu kwa njia za kawaida, nimeona kweli hayuko Tanga, huko huko vijijini.
Wapi?
Sasa kutaja ni kuanza kuwastua watu, tufuatiliane. Hawachelewi, na nina uhakika si pengine tunaotangaza dua hata tukaamkia polisi, kwa sababu wako watu wameanza kuogopa masuala. Lakini twende baada si ya kufanya hilo jambo, nadhani umeona Yanga nao wameita press, influencer wa Yanga wakawa wanajibu hoja zetu. Hili ni jambo linanishangaza sana.
Kwa nini?
Yaani sisi tumesema tunasoma Albadili kwa sababu ya Yanga?
Hapana.
Ni kwa sababu ya wanafiki wa wapi? Simba eh? Sasa vipi unajibu Yanga? Yaani sikupoteza maarifa. Na utaona utofauti wa Simba na Yanga ndio unakuwa humo. Sisi tumesema tunasoma Albadili kwa sababu ya wanafiki waliokuweko Simba. Sasa Yanga kama unafiki wako na wewe uko ndani ya Simba, ila una element za Yanga itakugusa. Hatukusema tunasoma Albadili mtu awe chizi. Haikusemekana anasoma Albadili mtu afe. Na pia Albadili hiyo inawezekana ni mlengo wa Shabani. Mimi naenda kufanza dua hiyo ya kusimama mguu mmoja sio Albadili.
Ndio.
Kuna pasi milioni alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Mkristo ataenda kanisani, amesema atafunga siku tatu.
Ndio.
Kuna mchungaji wa Simba naye atafanya kwa muda wake. Maana yake sote kiujumla tutamwambia Mungu. Maneno tunamwambia Mungu ni haya. Mwenyezi Mungu, tuna Mohamed Dewji, Murtaza Mangungu, tuna Magoli, tuna Shangazi, umeelewa, akina Babra, tuna kati ya hawa hatujui mnafiki kwetu ni nani. Mungu tuonyeshe mnafiki. Sasa wasiogope. Sisi tunataka aropoke mnafiki, atufuate tuambie ni mimi. Wao wasa wanadhani atakufa. Hiki ni kiwango. Kama alifanya tendo la kusababisha watu wakafa, mnafiki atakufa. Kama alifanya tendo la kuwafanya watu wakalia, mnafiki atalia.
Atalia.
Sisi hatushtaki tumwambie Mungu fanya hivi, sisi hatumwelekezi Mungu. Hofu iko wapi?
Unawapa vitisho sasa.
Sio wao, si hawa wanafiki wa Simba. Haya, Yanga inatokea wapi?
Kwa jasusi ajipange.
Kwanza sidhani hamna taarifa anapata hata nani? Ricardo Momo. Naye ana jasusi. Ali Kamwe bado mdogo. Umri ukiwa mdogo unaanza kukua, unachokifanya unatafuta umaarufu kwa haraka. Ali Kamwe ni maarufu kweli kweli, lakini anataka kuongeza umaarufu. Kuna muda Ali Kamwe hataji, unajua uwepo wa Ahmed Ally katika tasnia ya habari ameteka sana tasnia, ni mtu anafuatiliwa sana. Hata kuna muda Ali sawa, ni haki yake ya msingi, kwa sababu kwa nini watu hawanioni mara kwa mara?
Basi ni bora na mimi nikatafute umaarufu. Hadi anatafuta umaarufu. Ricardo Momo anatoa taarifa za Simba, naye anajasusi
Kwa hiyo Ally Kamwe anatafuta umaarufu.
kupitia Simba, ana uwezo. Ila sisi tunafahamu kwamba si kuna watu tumewaweka kwao, wapo wanafanya kazi, na mwaka huu wameanza kufanya kazi, wamesajili ovyo ovyo, na mwakani watasajili ovyo ovyo zaidi ya hivi, kama wao walivyotuletea mtu mwanzo wakawa wanatusajilia kina Pao Marijobe, na sisi tumepeleka mtu analeta kina Akua.
Kwa hiyo hao watu ambao wanaletwa pale Young Africans mmewapeleka Simba kwa ajili ya kuibomoa Young Africans.
Asi wapo, kwani hata viongozi waandamizi wa juu wa Yanga si mashabiki wa Simba?
Kweli?
Sasa hii si iko wazi, hii iko wazi, hamna mtu ambaye hajui. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwamba viongozi waandamizi wale wa Yanga ni mashabiki wa Simba. Hata na sisi tumewapeleka, ila kimaarifa inarudiaga mara kwa mara. Kimaarifa, unapotaka kumuua mtu mpe uchumi kwanza, aamini wewe ni miongoni mwa watu wanamsaidia, afu unamuua taratibu. Hivi usajili wa Yanga mara hii ni mchezaji gani ameingia katika timu?
Usajili wa Young Africans.
Nani mtaji ambaye ameingia moja kwa moja unasema yuko 100%?
Ambao mjiwekea 100% kwa Young Africans.
Nani?
Usajili wa Young Africans pale. Dumbi hajaingia moja kwa moja. Ekua huyu, Ekua ndo anakuja sasa hivi lakini hajaingia moja kwa moja.
Sasa ndio ulivyozoea Yanga hivi. Bado anategemewa Pacome na Maxi Mpia Nzengeli. Wanafanya kazi. Hata sisi tumeumbwa na busara. Sasa mimi nakwambia viongozi wangu watanilaumu. Si hatusemi. Sasa sio usajili huu, subiri wa mwakani ndio utakuwa ovyo mara tatu ya huu.
Umesikia lakini tetesi zao?
Za kufanyeje?
Wanamtaka Mudau, wanamtaka nani? Hadi Miquissone sasa amefika hadi kwa Luis Jose Miquissone, ndugu yenu ambaye Simba Sport Club wanamkubali sana, wanamnyapia Young Africans.
Klabu pekee ambayo huwa inasajili wachezaji mdomoni namba moja ni Yanga.
Kwa nini useme?
Yanga walimsajili Chama miaka 7 mpaka mwaka wa 8 baada ya kuzeeka ndo akampata.
Wewe mliwaachia baada ya kuzeeka Chama.
Yanga wanasajili mdomoni, sijawahi kupata kuona. Na hata hao wachezaji ambao wameingia katika Yanga na wakafiti vizuri. Kama unakumbuka alikuwa akiwapendekeza chief scout wa Simba, viongozi wa Simba hao walikuwa wanatumika, wanawapa taarifa Yanga, Yanga wanaenda kuwasajili. Yanga katika maisha yao hawajawahi kujua mchezaji mzuri, na ndio maana wao kila ligi ikisimama wanasajili wachezaji wa Simba. Kila ligi ikisimama.
Wanasema Simba ni Academy Young Africans.
Yaani maana si una uwezo wa kuona, maana yake ni tatizo kwako. Yaani kutokuwa na uwezo wa kuona tayari ni tatizo. Kwa maana mpaka hawa waone Yanga sio klabu ya mpira brother.
Ni klabu ya nini?
Yanga ni klabu ya wahuni tu. Sasa klabu ya mpira una hata uwanja wa mazoezi? Au unaufahamu uwanja wa mazoezi wa Yanga? Klabu Yanga sio klabu ya mpira, Yanga ni klabu ya wahuni tu fulani.
Bwana, mmoja ya maneno ambayo mlizungumza pale nikinukuu, mlisema magoli kama ameshajua viongozi ambao Simba ikifanya vibaya anashangilia ni bora awataje.
Mimi naona hata mimi sio busara kuwataja.
Kwa nini?
Kuna kisa kimoja cha Nabii Musa. Nimalizie hicho. Nabii Musa aliwahi kufuatwa na watu. Akawaambia watu waliomfuata Nabii Musa, bwana sisi tunataka mvua inyeshe kwa sababu njaa inakuja. Musa akarudi Sinai, nafupisha kidogo. Alipomwambia Mungu kwamba bwana watu wanataka mvua, Mungu akamwambia waambie siku fulani mvua itanyesha. Alipofika siku jua likawaka zaidi. Umenielewa vizuri? Watu wakamrudia Musa, mbona jua limewaka zaidi? Musa akarudi Sinai kulalamika kwa Mungu. Mungu akamwambia, kawaambie miongoni mwa wale kuna mnafiki. Musa akasema, jamani, Mungu akasema miongoni mwenu kuna, hebu jitokeze. Mnafiki akamwambia Mungu, we Mungu nisaidie, nikijitokeza hao wataniua. Afu mnafiki akamrudia Musa akamwambia Musa, tatizo lile liko kwangu, naomba niombee kwa Mungu, mvua ikanyesha. Kwa nini Musa hakumtaja kwamba mnafiki ni huyu? Sio jukumu letu, ila Mungu atatuambia mnafiki ni nani baada ya dua.
Lakini haoni kama anawaathiri hivi, kwa maana anatoa athiri za Simba na baadhi ya vitu inaenda fyongo, haoni kama anaathiri Seif?
Ametuathiri kwa muda mrefu, kwa sababu hata ubingwa wa Yanga mwaka mmoja alichukua kwa nguvu zake kweli, wakati kina Mayele wako on fire. Miaka iliyobaki ilikuwa unga unga mwana, waamuzi watafanya matukio ya ovyo ovyo, wataibeba Yanga mapenalti ya uongo, umenielewa, na vitu kibao, yani vingi tu, na ikatengenezwa mazingira si ya kufungwa mara 6 mfululizo. Tunajua vita iko wapi. Yote yalitengenezwa na huyu mnafiki. Amefanya jambo baya sana. Juzi ametoa machozi ya mzee wa watu, maskini ya Mungu. Mzee ana watoto yule. Jambo limetuuma sana. Mzee ana familia, mzee ana wajukuu. Leo rekodi ile haiwezi kuondoka, itakaa maisha. Mzee analia kwa sababu ya mjinga tu mmoja brother.
Kumbe ile clip uliona ile?
Iliuma, inauma. Mimi nilimtazama yule mzee ameguswa kiwango gani. Mimi alau katika mpira niko muda mrefu na ukakamavu naweza kuhandle hivyo vitu. Mzee analia kama mtoto. Nini kinachomliza? Ni kuwa wewe mnafiki, afu wewe una adabu brother, uangalii hivi vitu shekhe. Alalbadiri anayo.
Dua anazo na kinachotokea anacho. Mungu ndo atatuambia. Hatuwezi kuvumilia ujinga wa namna hii.
Kwa hiyo ni bora mumsomee mtu dua ili asiweze kuwasumbua sumbua.
Ili hao watu wengine wanusurike, waache kulia. Na hii ni kanuni ya Mungu, bora aende mmoja, wengine wanusurike. Hata dereva wa gari anaambiwa, anakatiza mtu barabarani kwa spidi 100, una watu 50, piga huyu.
Okoa watumia hawa.
Falsafa.
Bwana, hatujasikia rumors zozote za kuhusiana na Simba Sport Club kuleta usajili dirisha dogo. Mmekaa kimya, pengine ukimya wenu ndio utaleta majibu zaidi.
Kwanza ni klabu pekee ambayo scout yake iko imara. Yaani sisi tunafuatiliwa mpaka na timu kubwa. Ndio maana sisi tukithubutu kusema mchezaji tunamtaka National anafika, Pyramid anafika, si Experience de Tunis. Yaani wahuni wote unaoona wanakwenda.
Engineer Hersi.
Yaani huyo jana nimesikia ni mwimbaji mzuri wa taarabu tu, ameimba taarabu.
Umemsikia engineer? Taarabu, lakini amesema Simba kwamba Simba ni timu nzuri lakini imekosa uongozi, uongozi wake sio bora.
Simba ina viongozi wazuri wako sawa, isipokuwa wanahujumiwa. Angekuwa mkweli angesema kwamba kuna watu wanahujumu viongozi wa Simba. Na ameita Yanga kuwa ni timu yenye furaha, wakati mwaka jana tu yeye mwenyewe aliwaita Yanga wala miogo. Baadhi ya wanachama wa Yanga, kusema wote, wala miogo. Sasa furaha inatoka wapi? Lakini Simba pia mwaka jana timu ilikuwa na furaha. Umeelewa? Yule ya kuangalia tatizo na level yake yeye na uwezo wake wa kuona mambo ndio hivyo, kwa sababu cheo chake hakina mamlaka. Ingekuwa ni cheo cha kimamlaka angeliona tatizo. Ni cheo ambacho hakina mamlaka. Wewe sasa nakupa kazi. Ukimhoji mtu yoyote wa Yanga mwambie Seif kasema cheo cha engineer hakina mamlaka. Akaye akwambie kinafanya kazi gani ya kimamlaka. Tumeelewana sijui?
Nimekuelewa sasa.
Ni cheo ambacho kingekuwa na mamlaka engineer alikuwa anaweza kuingia klabu ya Simba. Cheo kingekuwa na mamlaka engineer ungemuona kwenye fainali ya Simba Zanzibar. Ulimuona? Wenye mamlaka wote walikuwepo, rais wakafu walikuwepo, makamu wa rais wakafu walikuwepo, waandamizi walikuwepo, wakurugenzi wa mabodi tofauti tofauti, yeye ulimuona. Cheo hata ofisi ya kina engineer si anazurura humu Salama Ndatawa kila siku bwana.
Kwa ile kauli ambayo amezungumza na memba taarabu.
Ndio, hamna hoja mimi nimeona ina msingi.
Kwa nini taarabu?
Yaani kwanza engineer si anasema tatizo la Yanga wana furaha lakini hawana uwekezaji. Kwani engineer anafanya nini pale? Yeye mwenyewe ni muongo, amewaahidi Yanga miaka 4 atawapa uwanja hata mfereji hakuna. Akaleta siasa za uongo juzi katika ile Yanga Day. Zile ni siasa za uongo. Hivi hati inaenda kukabidhiwa kwenye Yanga Day? Yaani Yanga kuwa na hati kulisababisha mpaka mseme kwenye Yanga Day. Hizi ni kampeni, bado nyinyi waongo, na hakuna mtu yoyote anaweza kuthubutu kutoa hati katika eneo ambalo ardhi yake ni open space. Katika katiba mwenye mamlaka ya kubadili matumizi ya ardhi ni rais. Umenielewa vizuri? Anabadili matumizi ya ardhi, sio kuipa taasisi. Anabadili matumizi ya ardhi kwa sababu ya kazi za kijamii. Hasa Yanga wanafanya kazi za kijamii. Yanga ni taasisi inajitegemea, inafanya kazi zake kwa kujitegemea. Engineer ni muongo bwana. Labda sisi tujifunze kwa engineer kwa uongo. Ani muongo sijapata kuona kwa dunia hii.
Bwana Seif, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru, asante sana bwana.